Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza James Ruge amesema wamebaini baadhi ya watendaji wa kivuko hicho wamekuwa sio waaminifu, wanahujumu mapato ya serikali, ndipo akatoa onyo hilo.
Tukakubaliana kwamba ni lazima sasa kila mtumishi azingatie majukumu yake, yani wale wakata tiketi, wakaguzi wa tiketi, wapima uzito wa magari, kila mmoja kwa nafasi yake wazingatie utaratibu ambao umewekwa na serikali wa kuhakikisha kwamba kila hatua ya upimaji, ya ukataji wa tiketi na ukusanyaji wa tozo hizo unafanyika. Lakini pia miongozo kuhusiana na mizani, kwa maana magari yote yalipiwe tozo, skana husika zisimamiwe na wataalamu husika, na vishoka walioko pale waondolewe ili kuboresha mapato ya kivuko chetu cha Kigongo Busisi.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza James Ruge amesema katika mwezi Oktoba hadi Desemba mwaka jana wamefanikiwa kukagua miradi ya maendeleo 132 yenye thamani ya shilingi bilioni 30 na kubaini mapungufu katika miradi 22 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.
Miradi ambayo tumezungumza hapo awali kwamba hizo technical specification hazijafanyiwa kazi vema, uchunguzi uko kazini, na niwahakikishie kwamba tunafanya kazi na wahusika wote ambao kama hiki ambacho tumependekeza hakitatekelezwa watafika mahakamani. Lakini msingi wa yote, hatutaki kufikishana mahakamani katika utaratibu ambao tuna uwezo wa kuzuia mapema, na ndio maana tunatoa sana elimu sasa hivi. Tunakaa sana na wahandisi, tumeshakaa na wahandisi katika wilaya zetu kuhakikisha kwamba hizi technical specifications zinafanyiwa kazi kulingana na utaratibu, na wahakikishe wahandisi wanafanya ukaguzi, hizo auditing zinafanyika kuhakikisha kwamba miradi yetu inakwenda vema.
Kufuatia ufuatiliaji huo wa miradi ya maendeleo, mwandishi mwandamizi wa habari mkoa wa Mwanza Mabere Makubi akatoa ushauri kuhusu ugawaji wa vibanda katika stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi inayoendelea kujengwa.
Jitahidini sana kufanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba rushwa haifanyiki, mtu kupata maeneo katika eneo hilo, haki itumike, kwa sababu mkiacha hivi hivi, kuna watu wameshapiga hesabu kwamba wakipata vyumba vitatu vinne pale Nyegezi na ni mtumishi wa umma, ana uwezo wa kupata yeye kuliko wananchi wengine.
Naitwa Sophia George, EATV, Mwanza.